Ili nyinyi wote mabondia wakubwa, sheria za boxing mnazifahamu, eh? Naomba mzingatie sheria zangu. Mtu anapodondoka chini unaenda neutral, mimi ndo namuhesabia, sawa? Na mtu akienda knockdown usimshambulie. Nawatakia mchezo mzuri, touch glove.
Haya sasa, tunakwenda round ya kwanza.
Kwa sababu wote wamepaniana sana, yaani wamepaniana sana na kila mtu anataka kuwa bingwa wa Arusha.
Hii ni bato imeanzia Arusha hii.
Yeah.
Sawa sawa. Aidan, tumeongezeka hapa.
Yeah.
Nasibu amesema kwamba hii ngumi ngoja mwachie Laila kwanza.
Yeah.
Ili aweze kuizungumza
Yeah, sure.
Na
kwa ukubwa wake.
Yeah.
Lakini anatuambia hii pamoja na yote ni bato kwanza ya Arusha
Yeah, wote asili yao ni huko kaskazini.
Kaskazini, na ni washikaji hao.
ni washikaji. Kwa hiyo yani hapo yani inabidi kila mmoja atumie akili ya ziada, lakini wakisema wawe na ile motisha, naweza nikasema, au pressure ya kwamba mimi nataka niwe mshindi, inawezekana lolote likatokea.
Ndio. Na Aidan, tumeangalia game kadhaa za Jesca, tujamwangalia muda mrefu, lakini nimeona game yake ile ya Dubai. Tumeangalia Sarah katika game za karibuni. Kuna jambo ambalo alikuwepo naliona kidogo kama limeanza. Alikuwa ni mtu wa kushambulia mwanzo mwisho. Lakini naona leo mbona kama ameanza na umakini fulani.
Nani Jesca au?
Yes, hapana, ni Sarah.
Nafikiri ukirejea fight iliyopita Sarah muda mwingi alikuwa anakwepa mazingira ya kushindana dhidi ya yule Tatiana. Lakini Jesca ndo ni bondia ambaye ana hizo tabia za kutaka kupigana, tushindane, tupigane na mfululizo wa ngumi.
Naam. Na Jesca hana uoga wa yani kwamba yani njoo tupigane, yani ule uoga wa kusema kwamba anaogopa ngumi hana.
Yes. Na bahati mbaya sana amekuwa anapoingia ndani defense yake imekuwa mara zote sio nzuri.
Naam.
Amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana kwenye mchakato huo wa kulazimisha tupigane akiwa anaingia ndani. Kama unaona hapo defense yake bado sio nzuri kiasi hicho.
Yeah.
So kama Sarah akitumia na kupangilia punches zake anaweza kunufaika kwenye zile nyakati ambazo Jesca atakuwa akijaribu kuingia ndani kumforce ama kucreate mazingira ya kupigana kushindana.
Na
Hapo walioko nyumbani najua washachagua upande. Kuna wale ambao wameona njano wakachagua timu yao. Kuna walioona nyekundu.
ya, hapo ni Simba na Yanga. Ni Simba na Yanga.
Ni kama wewe ukikaa nyumbani hivi kitu hicho.
Hapo kama alikuwa kama anaweza akasema ulingo una tabia moja, wakati unarudi nyuma inawezekana ukawa kama kiatu kama kinanasa.
Lakini kwa raundi ile kwanza sijaona akifanya akionyesha hizo tabia. So nafikiri
Naam. Kwa raundi ya kwanza amefanikiwa sana Sarah kupiga kwa sababu anapiga mbali, yani anapiga ametulia.
yeah.
Na Jesca ana force kama inavyoonekana sasa hivi Jesca ana force, yani kwamba tupigane, anamlazimisha Sarah kwamba tupigane.
Experience ambayo ameipata Sarah kwenye mchezo uliopita, alikutana na bondia wa namna hiyo wa kupigana. Inaweza ikampa advantage gani?
Watatiana.
Kwa hivi ambavyo tunamuona Jesca anaingia. Amerudi katika mchezo wa kupigana.
Unaona wote walikuwa wanasomana raundi ya kwanza, naona walikuwa wanasomana, kila mtu anaangalia upepo wa mwenzie yupoje.
Yeah.
Kona zisharuhusu.
Ehe, kwa hiyo hapo tena sasa hivi ubaridi ushaondoka hapo, kwa tunapigana sasa.
Shughuli ni ya moto.
Sasa hapo ni timing tu. Ni timing, yani mwenye timing nzuri ndo mnufaika mara zote.
Ya. Ndo mnufaika ya.
Yaani mkiwa mnashindana mnabadilishana punches.
Ni kweli.
Mwenye timing nzuri kumtime mwenzake ndio atakuwa mnufaika mara zote, inakuwa hivyo.
Ni kweli.
Kuna tofauti kubwa kati ya ngumi ya wanawake na wanaume.
Naam.
Na wewe umekuwa ulingoni na mara nyingi umekuwa na heavy punch dhidi ya wapinzani wako.
Naam.
Lakini hapa tunachokiona, wewe ukipiga hesabu zako, nani ambaye mkono wake kidogo ni mzito na unaweza ikawa akitoa ngumi yake inaweza kaleta madhara kwa mwenzake?
Naam. Kwa kiwango cha power naona kinalingana, lakini Sarah Alex anapiga kwa kusimama. Jesca Mfinanga anapiga, anaingia, anatoka. Kwa hiyo mtu ambaye anasimama na kanyaga mguu chini anakuwa anatoa punch ngumu, lakini pia inakuwa ina madhara kwa sababu unakuwa umesimama sehemu moja.
Yeah.
Yule anayeingia anatoka ana uwezo akaingia akakupiga na akatoka. Wewe umesimama hapo kwa sababu unakuwa lazima ukaze mwili wakati umekanyaga kama hivyo anavyofanya Sarah. Lazima unakuwa unakaza mwili, unatumia nguvu kubwa sana.
Na Aida, nakumbuka sasa leo tumempata mwenyewe kuhusu body punch.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini mpiga yani waga, kwa nini hamna body punch?
Kwa wanawake.
Wanawake wengi naweza nikasema huo ni udhaifu wetu mkubwa. Hatuna body punches. Yaani naweza nikasema ni duniani body punch, kuna body punch, kuna left hook. Wengi tuna udhaifu huo, hatuna body punch wala left hook, na sijajua yani inakuwa vipi, kwa sababu mazoezini tuna train vizuri, tunapiga body punch, makocha wanatufundisha ngumi zote.
So shida inakuwa nini kwenye ring kushindwa kutumia hizo body punches?
Yani naweza nikasema inakuwa ni ile pressure Pressure kwamba yani
Kwamba unawinda kichwa tu, yani unawinda kichwa tu.
unaona hapa mimi kama nikipiga body punch naweza nikapotea au, na hiyo ndo battle muhimu zaidi.
Haya. Haya, ni zaidi ya wanyama.
Ya wanyama wamerudi mjini.
Haya, unajua Aidan, Sarah Alex pamoja
Yeah.
Naona wote
na Jesca Mfinanga wote role model wao ni mmoja.
Yeah.
Ibra Clark.
Hapana, Natasha Jones.
Yeah, Natasha.
Natasha Jonas, ya.
Natasha Jones ndio role model wao. Sasa kwa hiyo wanagombania matatu hapa.
Natasha Jonas, ya.
Umisi Arusha wa ngumi.
Ya, nimeona Jesca amepiga hapa kati kidevu nzuri. Amempiga hapa kati kidevu nzuri Sarah, lakini naweza nikasema ufiti nao unasaidia sana. Ukifanya mazoezi inasaidia, kwa sababu ukiwa angekuwa hana mazoezi ya kutosha, ile hapa kati ilikuwa anaenda chini.
Fitness, eh? Hada ni moja ya vipindi nilivyoviangalia kwa mwaka huu ni wewe ukifanya mahojiano na Sarah Alex, na anachokizungumza Laila kinanifikirisha mara mbili, muda wa kupata mazoezi, kwa sababu yeye pamoja na kazi yake ya saloon amekuwa hana muda.
Yeah. Yeah. Naam. Yeah. Yeah.
Kama unakumbuka game ya Arusha
Naam.
Nakumbuka, yes.
alikuja kupigana akitokea kazini.
Yes, na siku ya uzito pia alipaswa kuingia kazini kabla ya uzito na baada ya pale akaingia kazini, na siku ya fight pia kabla ya kupanda ulingoni alipaswa pia kwenda kazini na hivyo.
Mabosi siku zote naweza nikasema wawe waelewa. Wawe waelewa kutokana na unaangalia na mfanyakazi wako yuko ana talenti gani. Sasa hivi ni ile dunia ya uwazi, usimbane mtu.
Yeah.
Kama kunakuwa kuna free time mwache afanye, kwa sababu muda wote yupo kazini. Ikiwezekana kuna zile siku za Jumamosi na Jumapili mbane kule, basi fidia kule, lakini aache kumbana kama hivyo, kwa sababu kipaji hichi ni kizuri sana. Sarah ni mchezaji mzuri, anahitaji mazoezi ya kutosha na muda wa kutosha ili atrain.
Nadhani hili lipo. Mfuatiliaji mzuri yuko Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wizara husika ya michezo, lakini pia Hamisi Mwinjuma mwana FA. Wanaweza kaangalia jinsi gani ya kutoa msaada kwa raundi ya tatu hiyo inakamilika.
Raundi ya tatu imekamilika. Wote wanaonekana ni wenye kujiamini sana.
Yes, lakini moja kati ya mambo ambayo ningependa kuona Jesca na improve ni defense yake.
Yeah, defense.
Ni defense yake, amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana. Zile head movements hauzioni, lakini pia yani ngumi nyingi ambazo zinakuwa rounded.
Na ndio ilikuwa udhaifu wa Sarah Alex kwamba shingo, yani mwili hautembei.
Yes. Yeah, sasa nafikiri moja kati ya mambo anapaswa kuimprove kwenye hizi round zinazofuata.
Naona left hook hiyo kwa Jesca Mfinanga.
Yep. Haya, bado anahesabu punch, anapeleka ngumi Jesca.
Naam.
Sarah anamwangalia, anapeleka, hii piga ni kupiga sasa.
Umeona huo mkono wa mbele wa Jesca muda wote uko chini, ambao ni sawa kama unaziamini macho yako, unaamini kichwa chako, unaamini uwezo wako wa kuona punches, it's okay.
Unaziamini macho, yani gadi ya macho. Yeah.
Lakini kama huko sio vizuri sana, basi ni vyema ukapandisha mkono juu ili kublock hiyo light ya Sarah Alex ambayo imekuwa ikifanikiwa sana.
Yani kitu ambacho naweza nikasema Jesca akifanye ili aweze kufanikiwa kucheza na Sarah vizuri, miguu ifanye kazi.
Yeah.
Kwa sababu kichwa chake kinakuwa kimove, kwa hiyo inabidi miguu ifanye kazi muda wote.
Yeah. Kuwatumie miguu kujilinda, yani miguu yake inatumika kujilinda, kutoka kutengeneza angle za kujilinda na vitu kama hivyo.
Yeah, atumie aingie na kutoka. Naam.
Nimeona Sarah kila akipiga ngumi mguu wake wa nyuma umekuwa na spidi sana. Anarudi, yani akipeleka ngumi 1 2 nyepesi.
Inakuwa ni nyepesi kwa sababu anaporudisha nyuma mguu inakuwa huyo akipiga ngumi inakuwa haifiki.
Umeona? Anapiga mbili.
Safi, kakwepa vizuri.
Felice Mashauri akiwa kwenye kona ya Jesca Mfinanga.
Na hao wapo gym moja sasa hivi.
Shughuli ipo.
Wako gym moja.
Na yeye pia role model wake Natasha Jones, na alipigana naye huyo.
Naam. Ila kwa mimi ninavyoona Jesca amebadilika kiasi kutokana na naweza nikasema na management yake na gym alokuwepo sasa hivi imemsimamia vizuri. Katika mechi zake nazoziangalia naona leo ana mabadiliko. Sababu Jesca leo anaunga ngumi, anacheza katulia. Sio ule mtu wa papara kama tulivyomzoea, anacheza yani ana force ndani muda wote muda wote.
Ingawa weakness pekee ambayo siona akiwa ameifanyia kazi ni defense yake.
Defense ya, defense ya.
Yeah, yani mikono imekitelekeza kichwa na bahati mbaya kichwa pia hakijitegemei chenyewe kujilinda, kwa maana kuwa na hizo movements nzuri za sehemu ya juu ya mwili.
Ya.
Upper body movements, sioni mwili wa kiuno kuja juu ki move sana ili kumpa wakati mgumu sana Alex kuweza kuland hizo punches zake.
Combination nzuri.
Sasa hiyo right hand yake ambayo
Oga muda wote anataka kupigana. Kwa hiyo naweza nikasema ni sifa mojawapo ambaye anaweza akajivunia.
right nzuri.
Lakini ukinipa tathmini Aidan, kwa raundi ambazo tumeziangalia, nini kimebadilika zaidi na
Yeah.
Jesca kwa nini amekuwa akipeleka ngumi anaenda chini, yani kichwa, mwili wake, mkono wa mbele na yeye mwenyewe mwili unaenda chini.
Ile kuna ngumi tunakuwa tunapigishwa mazoezini inaitwa counter. Anakuwa anaivizia kwamba ukipiga lazima ulalie, ya ndio hiyo hapo, kama hiyo aliyopiga hapo lazima uilalie. Kwa hiyo anavizia kwamba hiyo light ambayo anapiga Mfinanga light, kama ikifanikiwa kufika kwenye target kwenye kidevu, tunaweza tukaongea mengine.
Napenda sana kila anachokifanya Sarah Alex, kila ngumi yake ina follow up, hamna ngumi ambayo inalala peke yake.
Na ya anaunga ngumi.
Akipeleka ngumi na ya pili inafuata,
Na kuna shida moja wote wawili naona wako nayo, hawapigi target hiyo.
wanafumba macho.
Ya, yani target ngumi, kwa sababu unajua ukisha paniki sana unakuwa unakosa maamuzi mazuri. Hii mechi imekuwa imewapa pressure kubwa. Kwa hiyo yani wanakuwa wanacheza yani kwamba yani unaona kama hapo. Yani ina maana akitulia akimuona anapiga target vizuri, lakini wote wamekuwa wana ile hamu ya kwamba ngoja nimpige huyu ngumi nzito aanguke. Sasa ile inakuwa inakupotezea mahesabu.
Laila, mimi nakuonaga huo unakanyaga, yani ukiwa unapiga ngumi yako huo unakanyaga,
Na sasa mimi huwa nakanyaga, lakini defense yangu huwa siiachi.
Unarudi nayo.
Narudi nayo, nikiingia naingia nayo defense yangu. Na ndio sifa mtu ukicheza ukikanyaga, kwa sababu unakuwa sio mtu wa kutembea sana, inabidi uweke guard. Ukikutana na ule mtu anaingia anatoka muda wote anakuwa anakupiga.
Haya ni Sarah Alex dhidi ya Jesca Mfinanga, ni nyekundu na njano. Ngumi zinakwenda, kuna mambo zaidi ya matatu hapa yanagombaniwa.
Naam.
Arusha, mnyama mkali,
Na upepo wote naona wako sawa baba.
upepo bado uko vizuri. Na Sarah ni entertainer ambacho anawawini mashabiki, anajua kucheza na jukwaa, anajua kuentertain.
Naam.
Hiyo ni moja ya sifa kubwa. Wewe na kuona wako unafanyaga hivyo, ukishamtwanga mtu unaanza sasa kama kumgusagusa kwanza afu unampelekesha.
Yeah. Ile ni yani naweza nikasema kwanza mabondia wengi tunajisahau kutembea na jabu, naweza nikasema mabondia wengi sana.
Okay.
Lakini jabu inasaidia naweza nikasema inasaidia kumpoteza mpinzani wako. Anakuwa anakosa mahesabu, anahisi kama ukipiga ile jabu jabu unaweza ukashuka right. Kumbe saa nyingine naona mgusagusa ili upumzike. Lakini anakuwa anawaza mambo mengine tofauti. Unajua mtu unaangalia na bondia unayekutana naye. Kweli ulichokisema ni kweli. Na maana Jesca akiforce Sarah anakuwa anakosa uhuru.
Anakuwa haipo comfortable, yes.
Yaani uchezaji wa Sarah naweza nikasema kama wa brother class. Class ukimforce hivyo unamchanganya.
Yeah. Sarah huwa atakagi shida shida sana na.
Ya, anataka acheze umpe nafasi ili akupige vizuri.
Sarah
Huenda raundi hii Jesca labda ataforce, ngoja tuone.
na inabidi account. Inabidi aonyeshe hesabu zake, asiwe mnyonge, lakini
Yeah. Alafu naona kama Sarah naye amekuwa kama anamhofia Jesca.
nafikiri anaogopa ile upambanaji wake wa asili ule wa kupambana.
Kuna namna unajua ukishakutana na punch za mpinzani wako zinakuwa unazisikia madhara yake. Kwa hiyo unakuwa makini kwenye kuingia.
Hiki ndio nilichokuwa nakiongea Aidan na Laila.
Yeah.
Na
Jesca kila anavyoenda kupiga ngumi yake anapeleka kichwa chini na kumpa nafasi sana.
Yeah.
Yaani anapeleka kichwa chini. Defense hamna, lakini pia anakuwa anajiexpose zaidi.
anainama defense inakuwa
Ambao sasa hiyo ilikuwa ni taarifa muhimu sana kwa kuona Sarah kuiona na kuitumia kama faida kwamba huyu akipiga ngumi ana tabia kuinama, so tumtegee mtego, tumtamanishe apiga ngumi akiinama, sisi tuna counter
ya ya
Yeah.
na uppercut au ngumi nyingine yote ambayo itakuwa ni effective kwa wakati huo.
na na
Lakini sijaona Sarah akifanya hivi, yani akitumia hiyo taarifa muhimu against Jesca Mfinanga.
Labda angekuwepo Ndaro.
Yeah, labda
Mnyama Ndaro. Anakubali, yani unaona anapokwenda
anakuwa hana
Anainama, yes.
anainama
Kwa hiyo anakuwa amejiexpose kwa uppercut.
defense ya
kabisa.
Uppercut, anakuwa ameinama, kwa anakuwa less kwa Sarah kupiga uppercut.
hilo linakuwa tatizo.
Amekuwa amejiset kwa uppercut kama hivyo.
Kwa sababu kama hizi, umeona hizi follow up ambazo anazifanya Sarah, follow up ya ngumi ya kwanza, lakini kama angekuwa na Jesca amejipanga, ngumi ya pili angekuwa anamkuta yuko wazi kabisa.
Kama hivyo anainama. Yeah.
Naam, kwa sababu na kitu nachokiona kwamba Jesca akiingia kupiga Sarah naye anapiga. Yaani anasubiri aingie apige.
Haya.
Pambano limekwisha.
Fair enough, nimependa hiyo.
Fair enough. Pambano bado una hamu liendelee.
Naam.
Matokeo kutoka kwa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Kulwa Makaranga, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2, Judge Kondo Nasor, yeye ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 3, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 58 kwa 55. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu ni kutoka Blue Corner, Sarah Alex.
E bwana, Dar es Salaam,